Vipi, na hasa tutazungumzia kwenye upande wa mahusiano. Kuna mambo ambayo labda ulikuwa huyafahamu kuhusiana na mila na desturi, hasa upande wa mahusiano na yale ambayo yanahusiana kiujumla na mahusiano labda ya ndoa au mahusiano ya kawaida tu ya mtu na mtu. Karibu sana kwenye The XO.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru kufika hapa tena leo. Labda nijitambulishe kwa majina, naitwa Ali Hatibu Kilusungu maarufu kama Ally KK 2021. Yani unaweza kunifollow kwenye Instagram kama Ally KK 2021. Umeuliza swali la kuhusu mila.
Mila ya.
Tukianza kuzungumzia kuhusu mila na desturi, kwanza kwa Tanzania yetu hii mila zipo kubwa sana, kwa sababu Tanzania ni moja, lakini ndani ya Tanzania kuna makabila mengi sana, na kwenye kila kabila kuna mila zao, kwenye kila ukoo kuna mila zao. Yaani mila ni sambamba matambiko na vitu vingine vinginevyo ambavyo vinafanyika kwenye kabila fulani au kwenye koo fulani. Labda umesema swali lako kwenye masuala ya mahusiano kwamba mahusiano labda yanaweza kuna faida gani na mila kuhusu masuala ya mahusiano au ndoa.
Au ule uhusiano kiujumla wa hivyo vitu viwili.
Kwa ujumla. Tukianzia labda tuangalie kwanza makabila ambayo yamesimama vizuri na mila. Tukicheki kwa sasa hivi, labda uende kwa Wasukuma, nianzie kwao kwamba Wasukuma tuseme kama nusu, tuseme robo ya Wasukuma haipo kwenye mila, lakini kama robo tatu, kwa sababu Wasukuma nafikiri kwa Tanzania ndo kabila ambalo lina sehemu kubwa ya Wasukuma, yani mikoa, wana mikoa mingi wapo.
Hiyo
Kama unajaribu kutembelea, kuna kipindi kama kuna wakati fulani nilikwenda Simiyu kule Bariadi, nilikuta bado kuna wazee wako kimila na hata watoto ambao wako wanaenda kimila. Mfano kwamba Msukuma akamuoa Msukuma, Msukuma akimuoa Msukuma na wako kijijini kule wanafuata mila na desturi zao za matambiko, kuna faida kubwa ipo pale katika system ya mila. Kwa mfano utaona Msukuma mmoja anaweza kuoa mke leo na akaja akaongeza wengine wengine kutokana na mahitaji yake ya kuchunga ng'ombe na mahitaji yake ya kumiliki vibanda kutokana na eneo ambalo yupo. Na watoto ambao wanazaliwa wanaanza kuona kwamba baba au mama ameolewa kwa yeye ni mke wa tatu au mke wa nne au wa sita wa 10 hivyo. Na anaona kabisa kwamba maisha jinsi yanavyoendelea pale, mama hakomplain kusikia kwamba baba eti ameongeza mke. Au mtoto wa kike anajifunza hivyo kwamba anaona mama yake pia yeye labda ni mke wa kwanza, lakini anakuta mama ameongezewa wanawake wengine pengine hata watano, sita, 10 hivyo.
wengine
Kwa hiyo hata yeye anapokwenda kuolewa na mwanaume mwingine wa Kisukuma mfano, na baadaye yule mwanaume akataka kuongeza mwanamke, yeye hilo kwake linakuwa sio jambo la ajabu. Lakini sambamba na mavazi ambayo unamkuta Msukuma amevaa, unamkuta amevaa manguo pengine ni nguo nyeusi kama kaniki, maana kaniki ni nguo ambayo tuseme kwa Tanzania ndio mimi naona ilifaa kuwa vazi la taifa, kwa sababu kabila nyingi za Tanzania wanatumia sana kuvaa nguo ya kaniki kwenye matambiko ya aina mbalimbali. Na ukuta Msukuma amevaa kaniki, labda mashuka, lakini unakuta Msukuma wa kiume kavaa madude kwenye miguu, mikononi, kuna mavitu wanavaa kwenye shingo ambavyo wanaviamini vile vitu kana kwamba vina faida kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yake.
kama makobasi yale.
Lakini vile vile kwa kila mwaka wana muda wa kufanya mila, yani wachinje labda ng'ombe, watu wakusanyike, labda ipikwe pombe, kuna vitu tofauti tofauti. Unajua mimi sio Msukuma, kwa hiyo siwezi kuzungumza sana wao wanachokifanya, lakini nimeenda kucheki kwamba je, kabila hili liko vipi kwenye mila na desturi. Unakuta bado Wasukuma waliokuwepo kwenye miji yao wanafanya. Nilitoka pale Simiyu Bariadi, lakini pia nilikwenda Shinyanga Uzogore, nikakutana kitu kama hicho. Niliona kwamba wazee wa kule bado wako wanakaa vizuri kwenye mila na watoto wanajifunza, wakubwa wanaendeleza. Na maana kwamba mtoto akisukuma sasa, kama atapotoka ni vile atakavyokuwa ameenda shule, alafu wakati ameenda shule akaenda kujiingiza sana kwenye masuala ya dini. Ina maana anapokuwa ameenda shule na akabezi sana kwenye dini, pengine labda Mkristo atakutana kipengele kwamba lazima aoe mke mmoja, lakini pia hataenda kuoa mke wa Kisukuma. Yani ataanza kumuona mwanamke wa Kisukuma yule ambaye anamuona kwenye mazingira ya Kisukuma, atamuona kama ni mchafu au haendani na wakati, kutokana na aina ya mavazi ambayo anavaa, maisha ambayo anaishi, kwa sababu anakuwa yuko busy kucheki labda mifugo, kukaa nyumbani, yani mazingira yale yeye anakuwa hayakubali kutokana na elimu yake na elimu ya dini pia. Kitendo kile kitafanya kwamba atafute mwanamke mwingine ambaye pia labda alikutana naye shule, chuo hivyo.
Kwa hiyo atakutana na mwanamke wa kabila lingine. Anapokutana na mwanamke wa kabila lingine, ina maana kunakuwa na tabia zingine ambazo zitaingia, na kwa pamoja wanapokuwa na matatizo hawawezi kwenda kufanya mila kwa pamoja, maana kila mmoja ataona mila za mwenzie kama uchawi.
Kwa pamoja. Yuko na mila yake. Kila mtu ana mila yake.
Anapoenda kwenye mila za mwenzie akikuta pale, anaona da, jamaa wachawi sana, kwa sababu yeye hajui vinavyofanyika pale, ataona hivi vitu ni vitu vya kichawi. Kwa hiyo atabaki kwa pressure kwake, na akienda kusimulia kwao ataambia bwana, hao wanaume sio, kwa sababu ni wanaume, yani ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vya kichawi. Au pengine ni mwanaume akienda kusimulia kwao ataambia bwana, wewe mwanamke sio, hiyo vitu wanavyofanya ni vya kichawi, kwa sababu wao sio mila yao, yani vile wanavyoelezea wao hawafanyi hivyo.
Sawa sawa.
Na ukikuta pengine labda yule mtu ambaye amemchukua kama mke wake au mume wake, upande wa kabila lingine, pengine sasa uko ule familia ile ndo alishaiasi mila siku nyingi, ndio kabisa atasema ya mambo ya kichawi. Kwa hiyo kuanzia pale mambo yatazidi kuharibika mengi.
Sawa sawa. Sawa, labda kabla tujaenda mbali zaidi, tusimchanganye labda mtazamaji kwa namna ambavyo anaweza kuwa anasikia. Kuna hizi perceptions mtu anayo tu kichwani kuhusiana na kitu kinachoitwa mila.
Ndio
Nataka utuambie faida mila inachangia kwa kiasi gani kuimarisha mahusiano na mila inachangia kwa kiasi gani labda kuharibu mahusiano. Lakini tukianza kwanza, tumfahamishe labda mtazamaji aijue mila ni nini, ili hata kama atapoenda kuipata katika picha ya mahusiano isimpe shida. Inawezekana kuna wengine ni kama ambavyo unavyosema. Mtu mwingine anaweza kawaza mila, anawaza mambo yale ya kichawi chawi, atawaza mambo sijui labda ya kafara kafara na vitu kama hivyo vinamchanganya. Labda tukimpatia kwanza maana ya mila, then uje utuambie katika upande wa mahusiano mila na nafasi gani hasa kwenye kuyafanya mahusiano yakawa yana imara na yakadumu.
nikianza kuelezea mila ni kama vile dini. Yaani mila ni ibada. Ni ibada ambayo kwa sababu ibada mbali na kufanya dini kama vile Uislamu na Ukristo, lakini mila ni ibada nyingine ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutokana na kabila lenu na ukoo wenu. Kwa hiyo taratibu zinazofanyika za kimila ndio ibada za kale ambazo walizifanya wazee wetu kabla dini hazijaingia kwenye nchi zetu kama nchi za Kiafrika au Tanzania hapa. Kwa hiyo inapofanyika ile mila ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na matatizo na akaenda kuomba kwenye mila yake, mimi nasema ameenda kuomba sehemu sahihi. Na huo mfano naweza nikakupa kwamba utaona watu wanatoka kwenye dini hii wanakwenda dini hii hivyo, lakini hawawezi kuhama mila zao, mikoo hivyo.
Hawezi kuwa mila yao.
Kwa hiyo kwenye mila zao kuna kitu kikubwa ambacho kitamkuta. Labda mtu anaumwa, atakwenda kuombewa labda kanisani, pengine anasomewa misikitini na mashehe mbalimbali, hospitali ametibiwa sana, ameshindikana, lakini mwisho wa siku watasema mrudisheni nyumbani. Akirudi nyumbani atakutana na wazee wa kimila, atakutana zile habari kwamba hajaja siku nyingi kusalimia. Huyu babu yake alikuwa anafanya hivi, si bibi yake alikuwa anafanya hivi, mpelekeni kwenye mizimu mkamuombee. Na hapo ndo inakuja anza kushaka, kwa sababu walio wengi wakisikia neno mizimu tu wao washaika kwamba ni uchawi. Lakini mizimu ni nini? Mizimu ukienda kuchambua kwamba ni viumbe binadamu ambao hawako hai. Na mizimu tuchukulie kama vile labda tuchukue kwenye Ukristo na kitu kusema watakatifu. Kama sasa hivi unasikia ile habari kwamba Mwalimu Nyerere wanajadili, kuna nimesikia sikia hizo habari za kusema kwamba wanajadili kuona kwamba awe mtakatifu, si ndio?
Nani Uganda waliweza kufanya hivyo. Kuna wakati walifanya hivyo.
Ehem. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa Tanzania sasa mimi ningesema labda wangeweka eneo la kwenda kumwabudia Nyerere kwa mila zetu na desturi, yani tungeenda kufanya matambiko pale, yani kama mzimu sahihi wa Tanzania ambao ulipigania Tanzania, ulipenda Tanzania wewe vizuri, na tukaenda kuomba kwa mahitaji mbalimbali ya kiserikali na pengine koo yake na kabila lake kwa ajili ya kuweka mambo yao yaendelee kuwa vizuri. Ina maana kwamba mzimu pengine tuchukulie kama kwenu kuna babu alifanya vizuri sana au bibi alifanya vizuri sana, alikuwa na ana akili labda ana bahati, yani chochote kile ambacho akili yake ilifanya vizuri sana, na akiwa sasa hayupo kwenye dunia. Baada ya muda fulani mnaweza kufanya mila ambazo za kuomba nguvu zake ziendelee kufanya kazi kwenye ukoo, nguvu zake ziendelee kuleta faida kwenye ukoo. Sasa kile kitu ndo tunaita yule mtu nini? Mzimu.
Mzimu.
Kwa hiyo huo sio uchawi, ila ni kitu kizuri. Yaani mfano tu kama unavyotaja manabii Kwenye Biblia, kwenye Qur'an kuna manabii wanatajwa kwa sababu walifanya vitu vizuri na sifa yao ni nzuri, imeandikwa kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu.
Ndio. Vizuri. Kwa si ubaya kuomba muongozo wao.
Lakini tofauti ni kwamba havijatoa nafasi ya kusema kwamba tuombe kwenye mila zetu, na hapo ndipo kidogo kwa Watanzania au kwa Afrika tunapata matatizo na tunashindwa kuyaondoa, kwa sababu kwenu pengine ilikuwa mwende mkatumie pombe. Kama sisi kwa mfano kwetu lazima tuweke pombe ya mtama. Unajua mimi natoka mizimu ya Kolero.
Sawa.
Sasa.